Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inaweza ikawa ni habari nzuri sana kwa wadau ambao wanamsupport au wanamkubali Konde Boy. Bwana, jambo ambalo limehappen bwana ni kwamba Harmonize bwana ameamua kueleza wazi kuhusiana na hint au kudokeza, yani ni kama vile jamaa amedokeza bwana kuhusiana na issue ya kuachia kwa Single Again remix kwa mara nyingine tena. Bwana, nadhani watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba Single Again ni story ya mwaka jana, mwaka 2023, kwa sababu ndio ngoma bora zaidi kwa mwaka huo, lakini hapana, inaonekana kwamba hii Single Again bwana inaendelea kuwa updated kadri ya siku zinavyozidi kwenda, na kwa mwaka huu hapa 2024 inaonekana kwamba kuna msanii mwingine mkubwa kabisa kutoka Marekani tayari ameshataka kufanya remix ya ngoma hiyo. Kitu ambacho labda ulikuwa ufahamu ni kwamba Single Again bwana imeshafanyiwa remix hapa Afrika mara mbili. Imefanyiwa remix na Ruger kutoka Nigeria, lakini pia vile vile imefanyiwa remix kutoka South Africa na moja kati ya female artist, best female vocalist kutoka South Africa amefanya remix ya ngoma hiyo ya Single Again. Lakini ukiachana na hayo yote ni kwamba kwa mwaka huu hapa 2024 ni kwamba bado moto wa Single Again unazidi kuendelea kutokana na habari ambayo ametupatia Harmonize Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Harmonize ameandika kwamba guess who recorded Single Again in Los Angeles, America, love you the goat, stay single. Akiwa anamaanisha kwamba bwana, hii itakuwa ni kama vile surprise kwa wadau na mashabiki wa Harmonize kwamba kuna msanii mwingine tena mkubwa tu kutoka Marekani huko Los Angeles, Nevada, ambapo sorry ni Los Angeles, California, ambapo msanii Harmonize bwana amepata mtu mwingine, msanii mwingine mkubwa kutoka huko akiwa anataka kufanya remix ya ngoma hiyo. So hicho ndo kama vile hiyo ndo kama hint ambayo Harmonize ameitoa kwa wadau mbalimbali ambao labda walikuwa wanataka kufahamu, au kama walikuwa hujui basi hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Na hata hapa Tanzania pia kuna page tofauti tofauti tayari zimeshaanza kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Umeona bwana, wameandika kabisa hapa kwamba huenda tukapokea Single Again remix nyingine ambayo imefanywa na msanii mkubwa na mkongwe kutoka nchini Marekani. Hii ni kwa mujibu wa posti ya Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau unatamani nani haswa afanye remix ya wimbo huu wa Single Again na Harmonize kutoka Marekani, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.